Sambamba nawe, nawe, sambamba nawe na DAWASA. Wote kwa pamoja twatambua maji ni uhai. Kwa pamoja twajua maji ni uhai. DAWASA tunaboresha miundombinu ya maji. DAWASA kuunganishia wateja maji.
Karibu mpenzi mtazamaji wetu kwenye mfululizo wa vipindi vyetu vya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA. Katika kipindi chetu cha leo tutaangazia huduma ya maji safi katika mkoa wa kihuduma Kibaha. Mtazamaji, hapo awali maeneo mengi ya Kibaha yalikuwa na changamoto ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama. Huduma ya maji kipindi hicho cha nyuma ilikuwa maeneo ya mji wa Kibaha na viunga vyake pamoja na mji mdogo wa Mlandizi. Aidha, maeneo ya pembezoni yalikuwa yanahudumiwa na miradi ya jamii ikiwemo ile inayojengwa na halmashauri pamoja na wahisani wa maendeleo. Katika maeneo ambayo yalihudumiwa na visima yalipata changamoto ya ubora wa maji ambapo visima vingi vilikuwa na maji yenye chumvi. Ili kuboresha huduma katika maeneo yaliyokuwa yakipata maji kupitia vyanzo vya visima, DAWASA imekuwa ikichukua mifumo hiyo kwa awamu na kuboresha huduma. Hivi sasa DAWASA imeweza kuwafikia wananchi wengi zaidi ndani ya mkoa wake wa kihuduma wa Kibaha. Mkoa huu unahudumia halmashauri mbili ambazo ni ya Kibaha mjini na Kibaha vijijini. Jumla ya kaya 31,200 zinapata huduma ya maji safi na ya uhakika. Aidha, huduma ya maji imeweza kuwafikia wakazi kwa kiasi cha asilimia 92. Maana yake ni kwamba kati ya kata 22 za mkoa wa kihuduma Kibaha, kata mbili tu ndizo ambazo hazijaweza kufikiwa na huduma ya maji safi na ya uhakika. Kata hizo kijiografia zipo katika miinuko, ni kata ya Mbwawa na sehemu ya kata ya Pangani. Hata hivyo, tayari kuna miradi iliyoandaliwa ya kuhakikisha kuwa maji ya kutosha yanafika katika kata hizo. Je, DAWASA wamejipanga vipi katika kuhakikisha wananchi wa mkoa wa kihuduma Kibaha wanazidi kupata huduma ya maji safi na ya uhakika? Meneja wa mkoa wa DAWASA Kibaha anaelezea zaidi.
Katika mambo tumejikita nayo sasa hivi ni kuhakikisha pia kuboresha miundombinu ya maji, kwa sababu unajua maeneo haya miundombinu ni ya siku nyingi, na huu ndio mtambo wa siku nyingi pia mwaka 56. Kwa hiyo tunategemea sasa huu mtambo pia na sasa, kwa sababu maji yanakwenda mabomba ni ya muda mrefu, na yenyewe kuanza kuyabadilisha. Kwa mfano unavyoona mbele yetu hapa, hili ni bomba la inchi 30. Tumeliboresha kuhakikisha kwamba sasa wananchi wanapata huduma ya maji, maji yenyewe yakiwa salama na hayapotei. Kile kidogo tunachokizalisha kihakikisha kinafika kwa wananchi wetu wote, kwa sababu wananchi ni wengi sasa hivi. Kwa hiyo tunachokifanya, sehemu zote zenye mabomba makubwa, sehemu zote zenye mabomba ya kusambaza maji majumbani kwa wateja, ili kupunguza mivujo, ni kuhakikisha kwamba yale mabomba tunayabadilisha. Zile section badala ya kuzifanyia marekebisho ya mara kwa mara, tunayabadilisha na kuyaondoa ili sasa maji yaweze kufika kwa wananchi. Sio tu kufika tu kwa wananchi, lakini yakiwa safi na salama, kwa sababu ni moja ya jukumu letu.
Hali ya ukusanyaji wa mapato ya mamlaka ndani ya mkoa wa Kibaha inaendeleaje? Bwana Crossman Makere anaelezea.
Niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Pwani. Kwa kweli yule anayepata huduma ya maji anailipia. Lakini kama tunavyojua katika kundi la watu wengi wenye tabia mbalimbali hatuwezi kukosa. Kuna wachache ambao bado nao inabidi kusukumana nao na kufanya, lakini nao pia tunaomba kwenye swala la bili, unapopata bili yako ya maji hakikisha unailipa bila kuwa na msukumo. Hatutoi huduma ya kusitisha huduma kwa mteja, tunatoa huduma ya kumgea mteja maji. Kwa sasa inapofika mahali tunakufikia kusitishia huduma, inakupasha pia uingie gharama nyingine, unaweza uache kazi zako uje mpaka utafute ofisi yetu au tupigie, utaingia gharama nyingine. Lakini pia kuna gharama za kurudisha huduma ya maji. Kwa hiyo pia tungewashauri sana na niwaombe wateja, unapopata bili yako ya maji, kama una changamoto ya kulipa, fika kwenye ofisi zetu au wasiliana na sisi, ili sasa sisi tukusaidie wewe kujua kwamba fulani huyu pengine bili yake anaweza kuilipa tarehe 29 kwa sababu leo aidha hajapata mshahara au fedha zake anayoitegemea bado hajaipata. Hii itatusaidia sisi. Kwa hiyo kuliko kukaa na bili ukanyamaza ukasubiria tuje tukusitishie huduma ya maji.
Wananchi wana yapi ya kutuelezea juu ya huduma ya maji safi na salama wanaoipata kutoka DAWASA?
Kwa kweli changamoto tuliyokuwa tunaipata siku za nyuma, miaka ya nyuma, maana mimi nipo hapa muda mrefu Mwanarugari, yaani kuanzia mwaka 1995 huko au 90, kulikuwa kuna shida ya maji sana, tena zaidi ya sana. Na baadaye nadhani kwenye mwaka 2010 au 2011 tukawa tumeletewa mradi wa Benki ya Dunia. Ule mradi wa Benki ya Dunia ulivyoingia, Yale maji yalikuwa ni ya chumvi sana, lakini yakawa yanatusaidia kulingana na shida ya maji tuliyokuwa nayo. Lakini nadhani mwaka juzi DAWASA wakawa wamekuja na mbinu nyingine ya kusema kwamba ili kumtua mwanamke ndoo kichwani, wakasema kwamba yale maji ya chumvi mabomba yale wanayatoa wanaunganisha maji ya DAWASA. Kwa hiyo kuanzia hapo kwa kweli kila nyumba ukitembea sasa hivi katika eneo letu hili, kila nyumba ina bomba la maji ya DAWASA na watu wanapata maji vizuri, na maji kama ni kukatika labda ni madakika tu au masaa, maji yanafanyaje? Yanarudi. Kwa kweli kwa adha ile ambayo tulikuwa tunaipata siku za nyuma kwa wanawake, sasa hivi kwa kweli hatupati adha ya maji. Maji tunapata vizuri. Kama hufui, kama huogi, ni wewe mwenyewe tu labda na ubiza au uchafu wako, lakini maji yapo.
Mimi hapa nimehamia mwaka 2000. Wakati tunahamia kwa kweli kulikuwa kuna shida kubwa ya maji ambayo tukua zaidi tunatumia maji ya visima. Tumetumia maji ya visima tukiwa tunapata shida sana, na baadaye wakatusaidia kutupatia maji ya World Bank, ambayo maji ya World Bank haya yalikuwa yana chumvi. Kwa kweli haya maji yalikuwa tunayatumia tu kwa vile tulikuwa tuna shida. Maji yalikuwa yanatusababishia ni nguo kupauka sana. Kwa mfano nguo ukiziangalia zilikuwa zinapauka, vitenge, kanga, watoto nguo zao ukifua kwa kweli zilikuwa zinapauka. Na hata ukiogea maji haya yalikuwa yanasababishia mwasho. Lakini baada ya muda kwa kweli tunashukuru DAWASA walikuja kutusaidia kubadilisha ule mfumo kutoka World Bank kuingia kwenye DAWASA. Na hadi sasa kila nyumba ina mabomba kama unavyoona. Kila nyumba ukizunguka kuna maji. Wa kina mama kwa kweli tunanufaika na DAWASA. Kwa maana maji haya yanatoka kila wakati, tunayapata kiasi kwamba zile nywele hata tulikuwa tunashindwa kusuka, kwa sasa nywele zetu hata unaona zina shine kwa sababu maji tunapata kwa karibu. Wakina mama kwa kweli tunashukuru sana DAWASA na serikali kwa ujumla kwamba wametusaidia.
Kama taasisi wezeshi katika kuhakikisha kuwa sera ya ukuaji wa viwanda, DAWASA imeshiriki kikamilifu kwa kuhakikisha kuwa huduma muhimu ya maji inapatikana. Moja ya kiwanda kinachonufaika na huduma ya maji safi na salama kutoka DAWASA ni kiwanda cha nyama kijulikanacho kwa jina la Tanchoice.
Hiki ni kiwanda cha nyama kinaitwa Tanchoice. Ni moja kati ya viwanda tunavyovihudumia huduma yetu ya maji. Ni kiwanda ambacho kinategemea kuanza uzalishaji hivi karibuni. Lakini sisi kwa DAWASA kwa kujua umuhimu wa viwanda na sisi kuhakikisha tunatekeleza sera ya serikali ya awamu ya 5 ya viwanda, na sisi mteja wetu kabla hajaanza kuzalisha tayari tumeshampelekea maji. Mteja huyu yuko umbali wa kilomita 14 kutoka kwenye chanzo chetu cha maji. Eneo la Kongowe mpaka kufika hapa ni kilomita 15. Lakini tayari tumeshamwekea huduma ya maji na maji yapo tayari kwa ajili ya kutumia. Kwa hiyo tunaposema kwamba tupo kwa ajili ya kuhudumia viwanda, mfano wake halisi ni huu. Kabla mteja hajaanza kuzalisha tayari sisi tumeshampa huduma yetu ya maji. Maji safi na salama. Ni kwa gharama yetu. Sisi mteja hajalipia chochote. Sisi tumegharamikia gharama yote ya mradi na mteja anaanza kutumia huduma ya maji. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wawekezaji mkoa wa Pwani. Sisi tupo kuhakikisha huduma yao ya maji wanayohitaji wanaipata na kwa wakati wanaohitaji. Tunawakaribisha sana kwenye awamu ya 5 ya viwanda. Tupo kwa ajili ya kuhudumia wananchi wetu.
La kwanza kabisa ni washukuru DAWASA kwa ujumla wake. Imechukua muda, tumewasiliana na hatimaye tunaona matokeo mazuri ya kuwa na kuletewa maji mengi kama mnavyosikia yanaingia, kwa kweli ni maji, tumefurahishwa sana. Kiwanda hiki kinahitaji sana maji kwa sababu ni kiwanda ambacho kinazingatia kitu kinachoitwa ISO 22, kiwango cha ubora cha kimataifa cha ISO 22000. Kwa hiyo maji ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunafikia viwango vya hiyo ISO pamoja na viwango vya kitaifa ambavyo vimewekwa na Tanzania Bureau of Standards, na vile vile sheria ya maji kwa inataka tutumie maji ambayo yanaitwa potable water. Kwa hiyo tunashukuru tumepata potable water kutoka DAWASA. Tunashukuru sana serikali kwa kutupa kipaumbele kuweza kutupatia maji hapa. Of course tunajua kwamba ni biashara, DAWASA itafaidika kwa kutuletea maji, kwa sababu tutatumia maji karibu lita sio chini ya nusu milioni, na nusu milioni unajua ni karibu 700,000, 800,000 ya kila mwezi tutakuwa tunatumia na hata zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana, ni kwamba tunasema DAWASA ina win na sisi tumewin kama kiwanda. Asanteni sana.
Kila penye mafanikio hapakosi changamoto.
Kwa hivyo sasa tunaweza kusema changamoto zipo, hatuwezi kukosa changamoto. Unajua mambo mazuri yanapokuwepo na mambo machache hayawezekani. Kwanza kuna wananchi wao wanaojenga mitaa hii mimbi. Unakuta mwananchi anajenga haache sehemu ya kupitisha miundombinu. Kwa hiyo wakati tunapitisha miundombinu, mwananchi anaingilia, hapana, unapingia kwenye eneo langu. Lakini tunataka tupeleke huduma, na sisi hatuna sehemu ya kupeleka ya kupitisha huduma bali ya kupita kwenye mtaa wetu. Na sasa unakuta yeye kwa sababu ana huduma ya maji hataki wengine wapate, lakini ile ni barabara ya mtaa. Kwa hiyo nitoe rai sana kwa wenye viti wa serikali za mtaa, wanapopanga maeneo wahakikishe wanaacha sehemu za kupitisha huduma za jamii. Ili tuweze kumpa mteja maji lazima mabomba yapite. Kwa hiyo ni wasihi sana na niwaombe sana ili waanze kutusaidia. Lakini pia niombe taasisi zingine, tunapotekeleza shughuli zetu, kwa mfano TARURA, TANESCO, tunapotekeleza shughuli hizi tupeane taarifa ili na sisi kwenye ile corridor unakofanya kazi, ili na sisi tuweze kuhakikisha kwamba kuna mtu wetu anayeangalia, kuliko wewe unapeleka kwa mfano TARURA, TARURA au TANROADS anatengeneza barabara, ushaharibu bomba mpaka sisi tuje tufike, wananchi hao watakosa huduma ya maji. Lakini pia ushaharibu ile bomba, lakini tungekuwepo tungekuambia bwana, hapa kuna bomba, hapa kuna nini, hata pakitokea tatizo na sisi kwa sababu tumejiandaa na sisi tuko kwenye eneo la tukio, inakuwa ni rahisi kuhakikisha tumenani.
Akiendelea na mazungumzo, Bwana Crossman Makere hakusita kutoa wito kwa wakazi wa mji wa Kibaha.
Katika kutoa huduma yetu hii, nipende kutoa wito kwa wafanyakazi kwanza. Nasema ustaarabu unaanzia nyumbani. Sisi ni watumishi wa umma na tuko kutoa huduma hadhimu kwa Mtanzania. Na bahati nzuri mteja hajafundishwa kulalamika. Mteja anaweza kalalamika kwa njia yoyote, lakini sisi kama wafanyakazi tumefundishwa kumhudumia mteja. Kwa hiyo tutumie taaluma ile, tutumie busara na hekima katika kuhudumia. Ni kweli mwananchi anaweza akakasirika kwa sababu huduma unayomuondolea au anayoikosa ni huduma adhimu, na kuna magonjwa ya mlipuko kwa mara kwa mara. Kwa hiyo mwananchi kuikosa hii huduma hatopenda. Kwa hiyo ni lazima atatumia lugha yoyote ile kuhakikisha kwamba amefikisha la moyoni. Kwa hiyo ni lazima tujifunze kuona jinsi gani tunampokea, tunamsikiliza hata kama atakuwa na hasira aina gani. Kwamba sisi kwanza tumsikilize mteja ili sisi tuweze kumtoa. Na ikiwezekana kama swala liko nje ya uwezo, tusimdhulumu mteja, tu apende ngazi nyingine aweze kupata huduma stahiki. Kwa hiyo tuwe kwanza na huruma, kwa sababu huduma yenyewe tunaitoa ni huduma muhimu na ambayo inahitajika na nchi yote. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi. Sisi tunaokuja sio malaika pia, ni binadamu na tuna mapungufu. Pale tutakapowakwaza tusamee, lakini mtupe pia na mrejesho. Kwa sababu ndio maana sisi tuna vioo pa kujitizama. Sisi tunamchukulia mteja kama kioo chetu. Hatuwezi kuwa na huduma yetu bora pasi ya kukutizama wewe mteja. Kwa hiyo tuombe sana wateja tupate feedback. Sasa hivi bahati nzuri mitandao ya kijamii ipo mingi. Kwa hiyo tunawaomba sana watumie mitandao ya kijamii, wawasiliane na sisi, namba za simu, watembelee ofisi zetu, waweze kutupa mrejesho ili na sisi tuweze kuboresha huduma zetu na sisi tuweze kuwa na sisi tuna lengo sana la kuhudumia wateja wetu katika huduma zetu bora, lakini msaada mkubwa wa namba moja ni mteja mwenyewe kuweza kutupa mrejesho. Mrejesho ukiwa mbaya, ukiwa mzuri, ni sehemu ya sisi kujifunza.
Na mpaka kufikia hapa ndio tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Usikose kuungana nasi wakati mwingine ili kupata elimu zaidi juu ya huduma zitolewazo na DAWASA katika maeneo yake ya kihuduma. Asanteni na kwaherini.
Sambamba nawe, nawe, sambamba nawe na DAWASA. Wote kwa pamoja twatambua maji ni uhai. Kwa pamoja